Kulikuwepo mswada wa kumbandua naibu wa rais wa pili Rigathi Gachagua, manake ni aliyekuwa naibu kwa wakati huu, na ambao uliendelezwa katika bunge hili la Seneti kutoka bunge la kitaifa baada ya motion yenyewe kupigiwa kura katika bunge lile lingine.
Yeah.
Ila yeye anashikilia na wale ambao walio katika upande wake kwamba hawakupewa haki kama ilivyohitajika. Unaweza kusimama siku hii ya leo na ukasema mlimpa haki katika swala nzima la kumbandua?
Ndiyo, alipewa haki. Ingalikuwa kwamba mawakili wake hawakuleta response ama jambo lolote, majibu ya yale mashtaka ambayo alikuwa amekabiliwa nayo katika jumba la National Assembly, basi tungesema tumemkashifu bila kumsikiza. Kuna njia mbili za kusikizwa katika bunge la Senate, na impeachment sio jambo ambalo geni hapa Senate. Kila siku huwa tunafanya impeachment mpaka za magavana. Waweza kuchagua kuongea wewe mwenyewe ujieleze, ama hata kutuma tu majibu ya yale mashtaka ambaye yamedaiwa dhidi yako.
Maswali ambayo mpaka waleo wanayo wakati ambapo alikuwa mgonjwa, ni kwa nini hamkumpa nafasi mpaka afike?
Yeah.
Ni kwa nini shughuli yenyewe iliharakishwa?
Haikuharakishwa. Kumbuka kwamba tulichukua break. Unajua bunge ni kama mahakama na tunafanya kazi kulingana na vile tumeona mambo yalivyo. Kumbuka kwamba mawakili wake waliporudi saa 11 hakuna hata barua moja waliloliwekelea mbele ya bunge kuonesha kwamba ni kweli kwamba yuko hospitalini, daktari wake amethibitisha na kusema ni mgonjwa na atahitaji siku fulani na fulani. Mambo yale pia kumbuka kwamba kisheria yana muda ambaye lazima ukamilike. Kwa hivyo si ati bunge ina haraka, ni sheria ina haraka.
Na mlimpa haki.
Katika impeachment yoyote lazima tukamilishe ndani ya siku 10 tangu kazi hiyo ianze. Imewekwa hivyo kisheria ndiposa tusimamishe taifa ama nchi kwa wakati tunasikiza either impeachment ya gavana, naibu wake, ama naibu wa rais ama rais. Kwa hivyo wakati ilipofikia na ikaonekana kwamba hata tukimpa mpaka siku ya mwisho ya kusikiza kesi hiyo ambayo ilikuwa Jumamosi, hakuwa tayari na hakuna vile angekuja mbele yetu, basi ikabidi tutumie yale majibu ambayo alikuwa tayari ameyawekelea ndani ya bunge na kusema unajua ni mashtaka.
Anasema siku zote yeye ni mkweli na alikuwa anasema ukweli, na ndio sababu kuu ya yeye kufikia hata kutupwa nje ya serikali ya Kenya Kwanza na ambayo mlitafuta kwa pamoja.
Yeye ni mkweli.
Labda wewe ndio uliyekuwa ndani ya serikali na upo ndani ya serikali na yeye, labda unijuze kama alikuwa anasema ukweli wakati huo, ila umemsikia mara na nyingine akisema kwamba alikuwa anasema ukweli.
Hakuna, mimi ni maneno tu yake ya siasa. Ile vile hata mimi leo naweza amua kujiita jambo fulani. Naweza sema mimi ndio pengine ninajua jambo fulani peke yake. Lakini kikweli mimi najua kwamba huwezi kuamka wewe binadamu peke yake na kusema ati mimi peke yangu ndio nazungumza ukweli.
Najua
Na ikiangaliwa wale wanakujua vizuri wanajua mambo ambaye wewe unafuatilia, yale maneno ambaye yaliekelewa hapa mbele yetu na majibu yale ambaye alileta, mengi yalionekana kwamba yeye amekeuka katiba yetu. Ukiangalia zile charges 5 ambazo bunge la seneti lilikubaliana na bunge la kitaifa, mengi ni kwamba yalikuwa yameonekana wazi kwamba hii ni kinyume cha sheria ya nchi yetu na kikatiba. Kwa hivyo ndiposa wabunge wa seneti wale walipiga kura hapa karibu 55. Hiyo ni karibu 90%
zilikuwepo tetesi pia za hongo katika wakati huo wa kubanduliwa, mpaka wengine wakawa yeye na wandani wake wakisema kulikuwepo pia na magunia.
katika
Sijui wewe kama kiongozi wa wengi ni wewe utaniambia.
Ulitaka waseme nini? Unajua, lazima utapobanduliwa kama mwanasiasa huwezi kukubali kwamba umeshindwa kwa njia ya haki. Lazima uende na utengeneze story useme kama sio jambo fulani, wangeniona. Hakuna mambo ya hongo ambaye ilikuwa katika bunge hili. Jambo ambalo lilikuwa ni kwamba watu walisikiza kesi na kuona kweli bunge la kitaifa National Assembly wameweza kudhibitisha kati ya madai 11 ambayo walileta dhidi ya naibu wa rais, 5 yaliweza kuthibitishwa kweli na 90%, 90% ya bunge hili walikubaliana naye. Hata kama kweli wewe unasema wewe ndio mkweli na watu wengine ni waongo, 90%